Kocha, umeona huko?
Wanaweka kwa mikono.
Kocha, umeona huko?
Hapo sawa.
Kocha!
Ngoja ngoja, sijaona wakati
Kocha hapa. Kocha hapa.
Mwisho ameweka mikono.
Mwambie taje idadi yake kocha. Ataje idadi yake, taje idadi yako. Basi nimekufunzeni si 28.
Tumeelewana eh? Tofauti hizo hazibadiliki, zipo hivyo hivyo. Hata kama utazibadilisha, lakini kuna vitu ndani vitakushinda, haviwezi kukaa ukafanya nini, ukavibadilisha. Lakini tukisema jinsia, jinsia ni social relationship between male and female, ni yale mahusiano baina ya ke na me. Mahusiano sizungumzii kwamba ya kimapenzi, sawa eh? Mahusiano katika jamii, vipi ule mgawanyo wa majukumu katika jamii, tumeelewana? Zile gender roles, majukumu katika jamii husika. Mfano, na hiyo inaingiliana, inategemea na mila, desturi, silka zenu za sehemu husika. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mfano hapa, na hii inabadilika. Nimesema jinsi haibadiliki, lakini jinsia inabadilika from place to place, time to time. Tumeelewana eh? Nasema hivyo, zamani hapa ilikuwa mama zetu tunawaona kwenda sokoni, miaka hiyo ya nyuma wanaoenda sokoni ni wanaume, lakini sasa hivi idadi kubwa iliyoko sokoni ni ipi?
Inawezekana mikwaju ni ambayo ni njia moja pengine ya kumfunza mtoto, lakini zaidi limeibuka hili swala la udhalilishaji wa kingono au wa kijinsia, wa kimaumbile. Ina maana mtoto pale pengine kuna baadhi ya viongozi wa madrasa au kanisa wanafanya vitendo vile, ina maana pale inampelekea mtoto anaathirika kisaikolojia, na mtoto yule unakuwa humpati tena pale chuoni, pengine hatokwenda tena.
Hakuna mahali ambapo ni salama, ndiyo sio? Sio uwanjani, michezoni na wapi na wapi. Na tumeona watoto wa kiume wanafanyiwa udhalilishaji au katili au wanawake, lakini asilimia ngapi ya kundi gani kubwa linalofanyiwa ukatili zaidi?
Wanawake.